Mwamposa wanasema ni mtoto wa Maboya. Askofu Dunstan Maboya wanadai ndiye mtoto, ndiyo baba wa kiroho wa Mwamposa. Lakini Dunstan Maboya mimi namfahamu tangu nikihubiri na mzee Kulola. Dunstan Maboya alikuwa mshirika wa kanisa la mzee Kulola, na wakati huo kulikuwa na vita kati ya Askofu Kulola na Askofu Lazaro wa TAG. Ile vita ilipelekea pia kuwa na maumivu mengi, na ndio iliyosababisha pia Dunstan Maboya atoke kwenye kanisa la Askofu Kulola. Wakati huo ulikuwa halijazaliwa kabisa, lakini walikuwa wanazozana yeye na Askofu Lazaro. Askofu Lazaro ni marehemu, Kulola pia ni marehemu. Sasa wakati Askofu Kulola akiwa hai, Maboya ndiye muasisi wa imani ile ya kuangusha watu, kuwawekea watu mikono wanaanguka. Yeye anadai ni mafunuo mapya, lakini ukweli ni kwamba huo ulikuwa ukengeufu wa Injili uliokuwa umetokea sehemu za Nigeria, na mtu aliyeupokea huo ukengeufu kwa nguvu zote na akauleta Tanzania na Kenya alikuwa Askofu Dunstan Maboya. Kwa hiyo akaanza kuangusha watu, na Askofu Kulola akamkemea sana, hii imani gani unatuletea Nigeria hii? Unaanza kuleta vitu vya ajabu ajabu kwenye imani ya Injili. Lakini mzee wetu Dunstan Maboya hakumsikiliza baba yake wa kiroho Kulola, akaendelea na imani yake hiyo ya ukengeufu, na ilimpa sifa kwa sababu kwa ukweli Dunstan Maboya ni msemaji mzuri, anaweza kutetea kile anachokizungumza hata kama ni cha uongo ukakiamini. Kwa hiyo aliendelea na huo ukengeufu wake, na pia aliuleta huo ukengeufu, aliupeleka Kenya. Kenya alipokelewa na mchungaji aliyekuwa anaitwa Mwiru, lakini Mwiru naye alikuwa amewekwa tu pale na mama ambaye alikuwa anamtumia kibiashara. Huyo mama yeye amesomea biashara, kwa hiyo alikuwa anamtumia mhubiri Mwiru kama chambo ya kukusanyia pesa zake na afanye huduma, alafu mama apate pesa. Kwa hiyo Maboya alipokuja Kenya akaleta imani hiyo hiyo pia ya kuangusha watu. Sasa hiyo imani imeboreshwa, ukengeufu huo umeboreshwa, imekuwa sasa kwamba imeota mizizi, matawi yake imekuwa ni kuuza mafuta, kuuza kukanyaga. Sasa imefika kwa Maboya, imefika kukanyaga mafuta, sasa sijui itaenda kwenye kunywa mafuta. Kwa hiyo ni ukengeufu, na wote wanaofanya ukengeufu huo wanafanikiwa kipesa, yani kimaterial thing, wanakuwa matajiri. Sasa je, mimi Pastor Munishi namuonea wivu Mwamposa na Maboya? Hapana, kwa sababu Paulo anasema kwenye injili yake, wako wanaohubiri injili kwa nia ya kweli na wako wanaohubiri kwa kulinda maslahi yao binafsi. Lakini Paulo anasema wahubiri kwa fitina au kwa ukweli, hiyo inadhuru nini? Cha msingi wakitaja jina la Yesu, jina hilo linasaidia. Sasa kwa hali hiyo nimpongeze Mwamposa kwamba amemweka Samia chini akamuombea, japo ile kumuombea Rais Samia imezua utata mwingi kwenye wanazuoni wa Kiislamu. Wanasema kafiri anawezaje kumuombea Muislamu dua? Kwa hiyo mimi napenda huo mjadala sasa, ndio maana nampongeza sasa Mwamposa kwa hilo alilolifanya. Awe alilifanya kwa nia njema au awe alilifanya kwa nia ya kumwangamiza Gwajima, au awe anatumika kama fimbo ya kumchapa Gwajima bila yeye kujua, lakini nampongeza kwa hilo. Kwa nini nampongeza? Limemfanya Mama Samia, pamoja na kwamba alikuwa na ukatili wa kwenda kwenye kanisa la Gwajima akiwa amevaa mavazi yake ya Kiislamu, na Kikwete ambaye tunamfahamu tangu akiwa rais hakupenda kwenda kwenye sehemu za hadhara akiwa amevaa mavazi ya Kiislamu, lakini hii ya Mwamposa maksudi alivaa kanzu akijua anaenda kwenye ghafla ya Kikristo au mkutano wa Kikristo wa Injili, akavaa kanzu. Yaani hiyo ni kujionyesha bado kwamba alikuwa na kuinyanyapalia Ukristo, imani ya Kikristo, kwamba yeye ameenda pale na imani yake na hatetereki.